Balaa kabisa. Hii ni sehemu nyingine, lakini ujue hadi ziko nyingi za matajiri.
Okay.
Niko kwa tajiri mwingine, Chidi Kisoka huyu hapa, nambari 1.
Champion Kisoka. Bana, habari ya mtoto wa mama Kisimkazi.
Champion Kisoka. Kihitajika utaitwa.
Vipi?
Na hapa ipo.
Naona umeng'aa na hapa ipo.
Huyu ndio mwenyewe Champion Kisoka, ndio mwenye eneo lake hili.
Kabisa.
Na hizi zote furaha zake hizi.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Doto Magari, Champion Kisoka Rashidi, tunaona the way unavyomuelezea ni mtu anaonekana ni wa kipekee sana. Labda Doto unaweza kutuambia unawezaje kumanage hadi hii, yani hii ikoje kwako?
Na mimi si unajua siku zote siendi kwa mtu mzembe. Na maana nikienda kwa mtu ujue mtu anajiweza, ni zimba huyo. Kwa hiyo Champion Kisoka ni mjanja na ana uwezo. Ndio maana nikakubali kuja kumtangazia. Sawa, kumbrand ili watu waelewe. Ni siku nyingi yuko kwenye game mpaka kaja kujipata namna hii. Usifanye mchezo mtu kujaza magari tofauti, malori, ma V8 haya yamekaa tu, ma Prado haya. Hii zote hela hizi, nyumba hizi. Nyumba hizi zimekaa tu hapa, mtu kaweka. Hii si unajua ya mwaka sasa hivi. RAV4 new model hii inaenda 150. Sasa fikiria mtu katupa vitu vingi hapa, kaeka kwenye ardhi hii. Usifanye mchezo. Ni vitu vya kuogopa. Kama mtu Mbezi ya chini ndo analingia moja, lakini yeye kamwaga ngapi hapa? Lazima tuheshimiane.
Tuna hozo hilo.
Haya, tunaozo ili hapa ili sio milioni ngapi ili hapa.
Kuna Prado hii.
Tuna haya.
Kuna hii V8.
Haya.
Kuna huku tuna Aria new model ile pale.
Haya.
Okay.
Tuna Prado 2020.
Haya. Vitu ni vingi tunavyo.
Njoni tuone. Mambo ni mengi. Kwa hiyo wateja mje.
Kwa hiyo uwanja umependeza, uwanja umetaradadi.
Usikate mbali, sogea.
Yaani kwa heshima ya hadi ya magari lazima uwe na vitu kama hivi.
Okay.
Sawa, uzike hela. Hii mtu hapa kazika hela. Kwa hiyo tuheshimiane.
Njoo Doto waoneshe na huko. Njoo muone leo.
Mtu kazika hela. Kwa hiyo tuheshimiane. Kwa hiyo Chidi Kisoka champion mwacheni kwenye ubora wake. Sawa.
Iko Aria hii new model.
Haya, unaona anakonda hiyo.
Iko Ford ile 2023. Ford ile 2023.
Haya, unaona hii hapa Ford 2023. Hii hapa nyumba hii. Mtu kazika hela.
Njoni muone vitu pia.
Kwa hiyo vitu kuheshimiana.
Yes, ni the way unavyoona mtazamaji, kama ni madungu hayo, magari ya kutosha yako hapa, watu wamezika hela kama wanavyoeleza Doto Magari.
Haya, angalia dude hili. Ya mwaka 2000 na ngapi? Angalia BM hii. 2016 BMW hii mwenyewe.
Lakini bado pia Doto Magari anaendelea kuchambua zaidi bei za magari haya, na ukimwona Doto
2016.
Haya, hii hapa milioni 180 Prado 2020.
Magari pia unaona tumaini na nuru.
2020 milioni 100 na ngapi?
Milioni 180 2020.
180, 2020.
Jamani, waambie wateja waje sasa hivi mambo ni moto moto.
Unaona?
Mtoto wa mama Kisimkazi unasemaje?
Angalia IBM ya 2000
Kwanza mtoto wa mama Kisimkazi nataka uniambie umeonaje showroom yetu?
ya showroom yako iko vizuri sana. Iko vizuri sana.
Sasa waambie watu sasa hivi ni sisi tu.
Jamani, mambo kwa Champion Kisoka hakuna kwingine kote. Fika hapo upate gari la ndoto yako. Sawa, hatunaga mbambamba sikujiposti posti kwa sababu tuna uhakika na hii game, sawa?
Kabisa.
Na sisi ndio wenye split kila kitu. Yaani ndio wakali wa hizi kazi bila kujieleza, bila kujitangaza. Nyingine mmeiga tu baada njaa kukushikeni, mmeuza vibanda vyenu vya ulisi na nyie mmekimbilia kwenye magari. Lakini sisi ndio wenye kazi zetu. Sawa, ndio mpaka nyie mkaja kuzijua hizi kazi zina thamani.
Sawa kabisa.
Nyie mlikuwa mjui kabisa kazi ya magari brandiwe vipi mpaka ionekane kwenye hii dunia. Mlikuwa mnakaa tu kwenye vibanda umiza vyenu hivyo.
Kabisa kabisa.
Sawa, kwa hiyo endeleeni na kazi zenu, tuheshimiane, sio ndio kazi zetu. Wewe posti fanya nini, lete watu wa uongo, sijui kanunua gari kiuongo uongo. Sisi tuko live, sisi tukiposti kweli mtu katoa mirungula. Sawa, kwenda na kichogo
Kabisa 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 kabisa.
Okay, Doto Magari, experience yako ni kubwa sana na hata pia tajiri tukimwona mna experience sana.
chako kama mtu Fidenki.
Magari mengi watu wananunua lakini yanaungua. Kesi ni nyingi sana mtaani tunaona mtu
Watu wanachoma moto. Hakuna gari inaungua wewe. Wafa mchezo gari iungue nini? Si hao mabasi yanasafiri kiasi kumesikia ameungua moto. Watu njaa zao wanachoma moto, washamba tu. Kuna gari inaungua, magari si yanapigwa na jua. Mbona hayaungui? Eti hiyo gari inaungua nani? Hivi unajua gari kuungua?
Kwetu hayaungui, mbona kwetu hayaungui?
Mbona kwetu haungui? Washamba tu njaa zao za bima wanachoma moto. Acheni ushamba nyinyi, njaa hizo. Mnachoma moto magari, mnatuharibia biashara washamba nyinyi. Biashara hata mzijui waanzilishi ndio nyie mmekuja na njaa zenu. Gari inaungua moto, unajua gari kuungua moto. Wewe unajua gari kuungua moto? Unajua kweli gari kuungua moto? Mbona inavyoungua witi watu waone inavyoungua. Wanakuja ishaungua.
Sasa Doto, umeng'aa sana bana, nikwambie tu.
Umeona eh?
Mtoto wa mama Kisimkazi sasa hivi ukisema mtoto wa mama Kisimkazi kweli tunaelewa.
Ukihitajika utaitwa.
Bwana mtazamaji, tupo na Doto Magari influencer. Bwana, ni muda kidogo tumepata kupiga naye story, lakini pia zimetokea vitu vingi sana katika industry ya entertainment. Tunajua kwamba huyu ni mmoja kati ya watu ambao wana influence game ya burudani na amekuwa akiitikisa kwa mwaka 2023 na mwaka 2024 ameanza na deals nyingi pamoja na kusimamia mikataba ya watu mbalimbali na biashara mbalimbali. Bwana Doto, kwanza tukupongeze kwenye hilo.
Shukrani sana ndugu zangu kunipa hongera na pongezi zenu.
Doto bwana, umeenda sana Doto bwana, 2000 na
Na bado naendelea kwenda. Sasa nimeenda, naendelea kwenda.
Ni hatua gani ambayo umepiga ambayo unaweza kumwambia mtu kwa kifupi kile ambacho Doto yule 2023 na Doto 2024?
Huwezi kumwambia mtu hivyo ukamtisha kimaisha. Bado waangalie tu. Sawa, bado. Sawa, tuombe uhai tu. Waangalie, huwezi kumwambia mtu tayari. Kuna watu wametuzidi bro. Si unajua eh? Kubali yani. Ndio maana watu wananikubali sababu nakubali. Mimi bado kabisa bro.
Yes, mara nyingi Doto umekuwa ukiripoti vita mbalimbali ambazo zinaendelea. Unakuta kuna watu wanakuonea wivu, wanakuwekea vigenge, lakini mwisho wa siku unawapiga chini. Tunaona ziara zako za China. Labda unaweza ukatuambia Doto, hii ni mbinu gani hasa unayoitumia?
Bado angalie, kesho kutwa Canada, wiki ijayo Marekani, wiki inayokuja Uturuki, wiki inayokuja Japani. Sababu kampuni yangu kote JNM Cargo kule tuna mabranch, tuna maofisi. Kwa hiyo lazima nikiwa kama balozi kote nihudhurie huko kupitia JNM Cargo. Kwa hiyo bado angalia, yani wakazidi makasiriko na kununa ndo wanazidi kunipa mimi mafanikio. Na wanavyozidi kuniongelea vibaya kwa watu ndo wanazidi kunibrand. Sababu watashangaa huyu mtu mbona huyu amuongelei kimazuri. Kwa hiyo mtu anamsogelea amsikilize. Kwa hiyo tayari pale brand yangu inazidi kukua. Kumbe huyu ana chuki tu. Sijui unanielewa?
Yes, ya mtoto wa mama Kizimkazi Doto umekuwa ni msemo ambao una mapana sana. Wengi wao wanaogopa kabisa, maana kuna muda unakuwa unasema na hapa ipo. Labda pengine hii kwako unaionaje?
Ni lazima sinaheshimisha jeshi la polisi. Nalipa vipaumbele. Hapa lazima iwepo. Masaa 24. Mama Kizimkazi lazima ulinzi uwepo.
Doto tunaona
Si unajua kuna watu visikolo kwinyo kama nyinyi waandishi wa habari. Nyinyi mnaweza kuwa waandishi wa habari lakini hamnikubali. Sema mnakuja tu kwa sababu ofisi ni lazima mje. Lakini na huyu mtu kashukisha. Unajua nimewapiga teki watu wengi kimaisha. Kwa hiyo lazima siwezi kupendwa na watu wote. Sababu kuna watu walikuwa wanafanikisha maisha yao kusema Doto saizi yuko kwenye udongo. Doto saizi yuko jela. Sawa? Doto saizi haonekani mchana, anaonekana usiku. Kumbe wala usikalili maisha. Maisha hana mwenyewe. Sawa? Wema akiba, hakuna sofa. Sio, unanielewa? Na wale tunaopata tabu nyingi kwenye msongo wa maisha ndo tunakuaga baadaye sasa maisha tunakuwa tunaelekea vizuri. Tunasongesha mbele. Na umeamini kama mimi sasa hivi maisha ndo nayasongesha. Dunia inaniangalia, watu wananisikiliza. Wewe enzi zangu Doto sipokeleki unisogelee, saizi nishachukua mic nishaweka mfuko wa nyuma. Naenda kuuza.
Doto.
Mimi najua sasa mambo haya. Sinaona kama unanichanganya tu. Ndio unanielewa? Lakini sasa hivi sasa unaona? Napenda vyombo vya habari hivi vitambue bado nipo na nipo zaidi. Na mama tena 2025 mitano tena. Sio, unanielewa? Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi. Wote si mnaona utawala wa mama, maisha mazuri, waandishi wa habari mnavaa laba mpya. Mnatembelea magari. Kwa nini msifurahi utawala wa mama? Ajira zipo. Ajira zenyewe ndo kama hizi mmeajiriwa. We TV nini we? TV nini 5 sijui haya, na wewe TV nani? Bongo 5 na wewe sijui Nyundo 5. Si ajira hizi. Mnalipwa mishahara. Sogeza maiki zako, kusogea. Dulla Makabila anaongea sana. Sogea.
Doto bwana, hapa anazungumza bwana ile issue ya Chino pamoja na Marioo. Najua ni kaka yao, umekuwa ukiangalia umeona kwenye game tangu anaanza Marioo unamjua, Chino anachipukia na toka kwenye mikono na Marioo. Unafikiri kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza labda kwa wadogo zako?
Mimi kwa sababu ni mkubwa na watu wadogo zangu nawapenda. Chino mpole, Marioo mpole, sawa bwana. Tena Chino ndo usiseme kwa siku akinipigia simu ananiamkia kila saa hadi mimi namzuia. Si unanielewa? Chino kila saa akinipigia simu, shikamoo brother Doto. Yaani wote ni wastaarabu wapole, Marioo mpole. Kwa hiyo kwenye dunia tofauti zipo. Wale binadamu. Sawa? Hata kama watu wanagombana maofisini, familia zinagombana nyumbani. Kwa hiyo usiwashangae wale wadogo kidogo kurushiana kauli, ni vitu vya kawaida kwenye kazi. Lakini bado hawajagombana, ni wako marafiki, kila mtu anamheshimu mwenzie. Yule bosi wake yule wanaheshimiana kama kawaida. Ni vitu tu vya dakika sifuri yani. Sawa? Ndio maana mtu anaweza kwambia starehe za sekunde hizo kweli. Saizi uko kwenye boti achi, saizi uko Uswahilini. Kweli. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo wale wote ni wamoja na hawawezi kugombana. Kwa mimi mkubwa naongea hivyo. Wanaongea ongea wa shamba tu. Wale hawezi kugombana, wote ni ndugu wale.
Unasema kama dogo kashapata kiburi kwa sababu unapata maokoto,
Hayo maneno ya wananchi, hamna mtu kiburi, hata wewe kiburi. Kila mtu kiburi. Sasa kiburi hicho kimemfanya vipi yeye yule mdogo wangu?
kashaanza kupata brand, ishaanza kukua.
Chino ana adabu, ana mambo hayo. Vitu vya kawaida tu, wale walikoseana tu vya kawaida vya kikazi basi. Lakini msiongee umbea sana watu na waandishi wa habari kusema eti kiburi. Kila mtu kiburi. Hata maiti kiburi.
Hivi Doto, ukimtoa mtu kimaisha ni rahisi kumuendesha kufanya vitu ambavyo wewe unataka?
Kwa nini umuendeshe? Hakunaga vitu hivyo bwana, mbona mnatafutaga maneno? Yaani kwa mimi mtazamo wangu, wale wote bado wanaheshimiana, hakuna ugomvi. Na hakuna alomtoa mwenzie kimaisha. Kila mtu alitolewa kimaisha. Hata wewe ulielekezwa njoo TV fulani uanze kazi. Sawa?
Ndio.
Hata yule Marioo alielekezwa, toka Sinimbi njoo uimbe, acha gereji njoo ufanye kazi. Kwa hiyo hata yule nani mdogo wangu Chino alielekezwa, fanya hivi fanya hivi ikawa hivi. Kwa hiyo wote bado wanapendana, ni vitu vya kawaida. Kila mtu duniani alielekezwa mpaka alipofikia. Unaona hata mimi ndo sijaelekezwa, kwa sababu mimi ni influencer, najihamasisha mwenyewe. Mimi niliamua tu kutangaza gari linunulike. Kolea huko nakoa sana.
Issa Tambuu amekuelekeza, Issa Tambuu kakutoa.
Hawezi kunielekeza mimi. Hawezi kunielekeza mshamba kama yule. Mimi ndo nimembrandi. Mimi mwenyewe ndio nimeanza, kaja mteja kununua gari kama wewe hivi, nikamwambia tajiri, kwa nini umenunua gari watu wasijue? Ukiwa huna hela watu wanakujua, maskini wanakusema. Na hii umenunua gari wacha wajue waseme. Ndio nikaanza. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo najiendesha.
Kwa siku moja anaweza ukavimba kidogo mashikio kwa Issa Tambuu.
Nivimbe vipi yule mshamba kwangu, mimi ndo namweka mjini na brandi. Haya, yeye ana magari, anajua auze wapi, amuuzie nani? Unaongea vitu vya kishamba bwana.
Okay, Dotto Magari, ile siku katika sherehe ya Manara tuliona ulikuwa ni mtu ambaye uko kipaumbele sana pale. Lakini tulikuona kuna muda umekaa na Chino mnaongea kwa karibu. Mlikuwa mnazungumza nini labda?
Mdogo wangu alikuwa ananiambia ni brandi show yake ya juzi iliyotokea tofauti. Alinipa milioni 2 siku ile mbele kwa Manara pale. Ndio maana mdogo wangu namkubali ana hela. Chino aliniita tu, brother, nataka unibrandi mwezi mmoja, naenda South kesho, nikupe bei gani? Nikamwambia nipe milioni 4. Akasema brother, nakuheshimu, sina kitu, shika 2 tusidaiane. Siku ile kwa Manara akanipa milioni 2 kwenye mfuko wake.
Cash.
Kesho yake akaenda South. Ndio nikana brand, jamani Beach Kidimbwi tarehe ngapi hivyo, tarehe 4 mwezi wa pili, ngoma kinanuka, Chino mwanawane anaungurumisha, mtoto wa mjini, bingwa kabisa dunia na umwangalia mwanzo mwisho. Itakuwepo hapo Beach Kidimbwi. Na kweli watu walijaa.
Tuliona, tulifika pale tuliona.
Watu walijaa, ni balaa.
So ina maana kwamba kwa tafsiri hiyo kubwa kaka Dotto ni kwamba Chino ni mtu mwenye adabu, anajiheshimu, ni mwelewa.
Tulitapika.
Chino ana adabu. Mimi kwambia kwa siku akinipigia na namkia mara tatu mara nne hadi mimi namkataza. Tutagombana, usinamkie kila saa Chino.
Okay.
Uoga huo mimi siutaki bwana, unaniheshimu vipi hivyo? Wakati mimi ndo nakuja kwako unanipa hela kakaako. Si unanielewa? Chino, au nimpigie sasa muone. Ananiamkia. Shikamoo brother. Chino kwani umeshasalimia? Hamna tu, yani ana nidhamu ya kupitiliza.
Chino.
Hadi mimi namkatazaga usinamkiage hivyo Chino bwana, wewe nipe hela niondoke kakako. Basi brother, namba ndo hiyo, anatuma. Hana shida. Chino kama Rayvanny hawana shida. Kwa hiyo hata kukwazana na ndugu yake sawa Marioo ni vitu vya kuomba dua tu, wasigombane, waelewane. Wasifike na hawezi kufika pabaya. Kwani wafike pabaya kwa watoto bado wanapendana, ni vitu vya kawaida tu, changamoto za maisha. Kwa hiyo nyewe wa Mbeya, watu mnaoangalia media saizi, acheni midomo, wale hawajagombana. Chino anamkubali ndugu yake Marioo na Marioo anamkubali Chino mdogo wake. Ni vitu vya kawaida tu. Acheni maneno yenu, sio kwenye maisha, maisha mnayajua nyinyi. Hapo nyewe ulipokaa maisha tayari. Maisha gani unataka wewe? Hapo ulipokaa unaponiangalia tayari uko kwenye maisha. Maisha gani unataka wewe?
Kampa.
Sogeza maiki zako huko Dulla Makabila, nakwambia naimba sana hizo.
Anasema kampa maisha.
Maisha gani?
Okay, Dotto, iko hivi. Hii issue inazidi kuwa kubwa sana kwa sababu hata leo katika exclusive ambayo alikuwa anafanya Jaiva anaeleza kwamba Chino ni mtu ambaye hana shukurani, kwa sababu katika exclusive aliotoka South Africa alieleza mbele ya waandishi wa habari kwamba yeye ndo amemtengeneza Marioo mpaka kwa vile, kwa sababu Marioo alikuwa anaimba zile nyimbo zake za taratibu, alivyoanza kuimba zile nyimbo za kuchangamka, Chino wana maana na dance na nini, ndo Marioo alivyoanza kutoka pale na kuwa mkubwa. Lakini pia hata Jaiva pia ameeleza kwamba yeye Chino alisema kwamba hata Jaiva, ilo Jaiva muziki wake anaofanya Chino ndo amemtengeneza Jaiva. Dotto, hebu tuambie hii kwako unaichukuliaje?
Mimi naona umeongea sana mwandishi wa habari. Mimi sitaki hata unichoshe ujue.
Bwana Dotto.
Mimi huko nishajieleza. Wote wadogo zangu, Chino nampenda, Marioo namkubali, mdogo wote wadogo zangu. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote, mimi ni mkubwa. Sawa? Mimi ni mkubwa. Marioo mdogo wangu masaa 24 nikimpigia hata sasa hivi hapa Marioo nimpigie.
Pigie simu.
Anapokea simu nachukua hela maokoto. Chino nimpigie sasa hivi ananipa maokoto. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote, mimi ni mkubwa. Kazi mnaonyia waandishi wa habari wa Mbeya na hao wanaoshinda mitaani huko kwenye maduka ya simu wasiokuwa na shughuli.
Bwana Dotto, baada ya ile event ya Haji Manara, imetokea mambo mengi sana kufikia leo.
Mimi mkubwa.
Diamond Platnumz alitoa ngoma ambayo amshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody. Ile nyimbo umesikiliza kali. Watu wanasema bwana imeenda mjini na imeenda viral sana. Kwako wewe vipi?
Usinigombanishe na wasanii bwana.
Ndugu yako, sio gombanisha, nimekuuliza mtazamo wako.
Ulize maswali ya kunichosha akili.
Ngoma kali.
Wewe unaionaje ngoma yao?
Mapozi.
Unaionaje?
Bwana mimi nimekubali, iko vizuri, imesimama.
Umekubali? Sawa basi, stari ishapitishwa. Wewe umeshaipitisha.
Na umeipitisha.
Acha kunigombanisha na wasanii bwana.
Bwana Nandy pia ametoa benga, bonge moja la ngoma.
Hao ndio kuwaacha sasa. Hao ndio kuwaulizia ambao mimi masaa 24 na hasira nao nachukua hela. Usiniulize mtu yuko mbali na mimi. Sawa? Mimi siogopi mtu wala siogopi sio kumfagilia mtu. Sina ufagio wa chuma. Sawa?
Okay, Dotto Magari, Juzi Rick Ross kutokea Marekani alimtaja Rais Samia Suluhu kama miongoni mwa wasanii ambao miongoni mwa marais anaowafahamu, lakini pia akamtaja Harmonize kama miongoni mwa wasanii anaowafahamu na ana project kubwa Afrika. Wewe unazungumziaje? Amemtaja Rais Samia, Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwako ni mama Kizimkazi. Hii unachukua
Mama yangu mzazi, si mama anaonekana dunia nzima kwa kila anachokifanya kiko sahihi na Watanzania tuna upendo. Haya, kila mtu kwanza aseme I love you kwa sababu ya mama. Mwambie mwenzio I love you. Mwambie mwenzio I love you wote kwa upendo wa mama rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Rick Ross kaona kitu cha upendo, watu wanaelewana. Kwa hiyo lazima amsifie rais, anampenda na lazima aje. Sikisha kujaga huko. Sasa kwa nini mlikuwa mnataka nini? Kwa hiyo mnataka mseme vipi mama? Mama anampenda Rick Ross. Kajua rais wetu anaongoza nchi vizuri mpaka Dotto Magari anaonekana. Kwa hiyo ndio maana mama 2025 mitano tena. Ndio ujue Rick Ross yuko CCM sasa. Labda ulikuwa unataka kuyajua. Rick Ross yuko Chama cha Mapinduzi kwa mama CCM. Na mimi nitampa fulana ya mama Rick Ross atavaa, ya mama Samia atavaa. Maana unataka kuuliza sana. Wewe mpaka Rick Ross anamtaja Marekani, ujue basi yuko CCM huyo. Ndio ujue CCM kubwa.
Wewe wa kwenu.
Sisi wa kwetu Chama cha Mapinduzi. Ndio ujue CCM kubwa mpaka Marekani huko. Tutakubisha. Mwacheni mama atuongoze tu. Wamarekani wanachanganyikiwa, ndio ujue CCM ina nguvu. Wewe mwenyewe uko hapa kwa sababu ya CCM. Mnabisha?
Atubishi.
Sasa.
Atubishi. Eh bwana, Doto, tumalize na hili bwana, kwa hiyo tumalize na hili bwana.
Lakini naona mimi nimechoka kunioji maswali nyuma habari. Hamna maswali ya kunioji.
Nandy, bonge moja la ngoma. Eh bwana, ile nyimbo kwako wewe, maana najua ni moja kati ya watu ambao huaga una washirikiana nao kwenye kazi mbalimbali, labda kwenye mambo yao na kushirikisha kwenye majambo yao. Unaweza ukazungumzaje Nandy kwenye hii ngoma ambayo
Sasa unavyoona mimi naweza nikamcrush Nandy.
hatupendi umcrush, tunapenda kuona
Sasa sinampenda mjukuu wangu. Mke wa mdogo wangu Very Nice. Kwa nini simpende? Chochote anachokifanya kwangu mimi nakifurahia. Kiwe kibaya kizuri nakifurahia.
unamjua Asha Raymond?
Msamani, toa maiki zako, toka, toka.
Doto, unamjua
Toka na kiswali chako umechomekea kama vile unauza maji. Nenda, toka.
Asha
Cheki kiswali chake kama unauza maji wa Buguruni, nenda, ondoka.
Doto, Asha Raymond bwana amemfuata
Ondoka bwana, unanichosha. Utamjua wewe, sogea. Una akili wewe. Mshahara wako mimi ninao mfukoni hapa.
Doto, Asha Raymond amemDM Nandy akasema kwamba anahitaji kufanya naye collab. Hilo alizungumziaje Doto?
Doto, unazungumziaje?
Kumbe nyinyi waandishi wa habari hata mtarudi kwa miguu. Ndio zungumzia lenji yangu nauza milioni 160.
We Doto.
Hili hapa jamani lenji yangu nyingine inauza hii inauza 160 hii hapa.
Hii nyingine. Hii nyingine.
Mtu yoyote aje na vunja vunja na gari yoyote hii hapa. Sports ya mwaka 2015 hii hapa. Mashine imenyooka hii hapa. Sawa bwana, njooni masaa 24 mtaikuta hapa ofisini Dotto Magari, nimemaliza. Sasa hivi siuzi vibunju, nauza magari ya kifahari hii hapa milioni 160. Mwali huyu hapa katulia, luxury diesel hii hapa Range Sports. Haya, sio unaendesha makuruza yako ya kuindia kama Wachaga. Hapo nitolee VX sijui kilimo kwanza peleka huko kwa waindaji. Hapa nauza magari ya kifahari tu marange. Unaona? Discover na Range nimemaliza.
Milioni 100
160 na anavunja vunja na gari yoyote.
ila 160 ndefu bidi aje na fundi.
Fundi labda wewe mwandishi wa habari toka na maiki zako.
Ndio.
Issa Tambu.
Bwana Issa Tambu, tajiri.
Nini?
Hebu tuzungumze na sisi bwana
Anasemaje huyo?
Range yangu nauza 160 hapa.
Anasemaje?
tumemuuliza bwana Asha Raymond.
Anaweza. 160.
Mtasema nini? Wewe yako uuze pale rangi ya mashetani nyekundu.
Kwenye hela. Hii si huyu anaweza. Sasa 160 si hela ya kawaida hiyo.
Hii hapa nauza range yangu 160.
Kwa nyinyi amwamini au inakuwaje?
Sasa hivi. Basi kaeni kwa huko.
Ukimwona Isa mnamuona kama rais kaja. Mtaingia kwenye mfereji wa maji huko.
Ana baya Isa, ana baya. Unajua. Geukia kwa hivi tumalizie session.
Mnahangaika, mtaingia kwenye mfereji.
Sasa nyinyi mnabisha nini? Yaani
Tumalizie session na Doto, tumalizie session na Issa Tambu.
Mnalo lingine kama hili? Mimi na
Ni after party baada ya Yachi juzi, birthday ilikuwa ni nzito na tukaona mengi. Doto Magari alielezea vingi sana.
Mama karibu.
Issa Tambu tupo. Na juzi tulimuuliza Dayo kuhusiana na kauli yenu ile kwamba anashukurana na vitu kama hivyo, na alifunguka mengi sana. Labda leo kwanza ungetuelezea labda.
Sisi kwanza tukusema Dayo ana shukrani bwana. Mnataka kutugombanisha na msanii wetu.
Umeona waandishi wa habari wambea sana.
Sisi hatujasema, do tulisema Dayo ana shukrani.
Hatuna dalio sisi bado mwenetu. Sema kashasema bwana nina mtu ananunulia gari. Kwa hiyo si katupumzisha, lakini kama gari alikuwa achukue kwa Isa. Mnataka nini? Karibu mheshimiwa, kwema? Niko kidogo na waandishi wa habari mama.
Umeelewa eh?
Bwana Issa Tambu.
Hatukusema sisi nani ni Dayo kwamba sisi sijui tukatufanya, hajawahi kutukosea Dayo, mwanetu hana shida yoyote ile.
Si familia mama Kizimkazi. Na hapa ipo kihitajika utaitwa. Karibu mheshimiwa.
Ila alichokizungumza Doto sasa hivi ana uongozi wake unamsimamia, lakini sisi pia hatujawahi kuwa tunamsimamia Dayo.
Ngoja nimalize basi, labda uniambie uko wapi nije. Haya.
Dayo alikuwa mwanetu.
Kija hapa tuna show love nini, ndio ilivyokuwa.
Bwana Isa, tumemuuliza Dotto anamjua Usher Raymond, naona kama tukwepa kwepa hivi. Wewe unamjua Usher Raymond? Msanii wa Marekani.
Bwana, huyu mambo yapi ya muziki?
Na MDM bwana Nandy.
Sasa
Huyo bwana muziki huyu ndo anajua, mimi hata simimi tena mambo ya magari na yeye, muulize msanii. Msanii, njoo kwanza, njoo. Njoo. Njoo bwana, njoo. Njoo, nataka kuuza mambo ya msingi, njoo. Huyu muulizeni mambo ya magari.
Dotto.
Muulizeni mambo ya magari, muulizeni amefanya nini. Mambo ya Asha nini mimi sijui.
Bwana Isa tumalize na hili bwana. Hapa kuna gari imekuja hapa Range. Bwana milioni 160.
Milioni 160, gari 2014 ya diesel. Kilomita ndogo sana hiyo, kila moja na ushuru na kila kitu.
Unaambia nini, mzigo gani mwingine ambao umeingia? Maana leo hadi imejaa Isa.
Sasa si ni kawaida yetu. Unajua sisi bei rahisi.
Mpaka sisi kushusha tumekosa.
Hii ndo kawaida yetu.
tunaongoza kwa kuuza magari mazuri hapa.
Umeelewa? Alafu bei nzuri.
Hapa na Mlimani City kuna mtu mmoja anaitwa Tarehe, ndo sisi na yeye ndo tunaongoza kwa kuuza magari mazuri. Hao wengine wote Mlimani City wa shamba tu. Ni Tarehe peke yake ndo tajiri pale Mlimani City. Ndo anaongoza kuuza magari ya kifahari kama sisi. Na wengine wote wa shamba tu. Tarehe peke yake naongea mimi influencer, nyinyi wa shamba nyinyi.
Isa unasemaje Isa?
Bwana
Unakubaliana naye au ya kwake?
hiyo ananogesha ya kwake. Ila kila mtu ana uhuru wa kufanya biashara yake vizuri sana, ili mradi akosei sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tunapenda sana sisi wateja wachague wenyewe wafanye wapi biashara, waje Tambuu Motors au waende kwa muuzaji mwingine yoyote. Lakini mimi naamini lazima waje kwetu, kwa sababu sisi tumefanya biashara imekuwa na burudani, lakini licha ya burudani fedha yenyewe tunawauzia ni kama tunawapa bure. Kwa hiyo watachagua, lazima waje kwetu tu.
Bwana Isa tumalize na hili hapa hivi. Hapa kwanza kuna crown ya maana crown kama watu wengi zinatoka sana mtaani.
Lazima Crown iko pale hapa ya milioni 20, iko milioni 18, iko mpaka milioni 17 na laki 5. Ni wewe tu.
Tofauti na kwa nini? Tofauti na kwa nini?
Ni ile kilomita na mileage imetumia ngapi sijui na namna gari yenyewe ilivyokuwa na ubora wake.
Wakati Dotto Magari anaitangaza kampuni nyingine mbali na Issa Tambuu, kwako unaichukuliaje?
Sasa hapa hatujajiwekea eti mipaka kwamba Dotto usifanye kazi usifanye nini. No. Anaweza kufanya kazi kokote kule. Hapa ni nyumbani.
Si bwana akafanya Isa, akafanya hapa Tambuu Motors.
Hana tatizo, yani hapa ni nyumbani, atafanya kwingine kote. Kwa hapa lazima aje, hakuna shida yoyote.
Bwana kwenye tangu mwisho napiga interview na wewe, watu wengi wamekusifia sana.
Wewe unaogopea nini waandishi wa habari? Wewe umemsaidia nani?
Wamekusifia sana bwana.
Huyu anasema kamsaidia nani?
Kwani
Unaweza kusaidia shamba nini?
Mimi sijazungumza habari ya kusaidia. Alafu lakini ngoja nikwambie, ngoja niwaambie msichokijua.
Kwani unaogopa watu wa Mlimani City? Hata kuogopa watu, wewe una hela.
Mmemwona huyu? Nisikilizeni, mmemwona huyu? Huyu kijana wangu.
Unaogopa watu wa Mlimani City?
Sikiliza, sikiliza. Mmeona jamani?
Hata kuogopa watu wa Mlimani City wewe una hela.
Sikiliza.
Huwezi kuna mimi sikiliza wewe. Waambie wafanyakazi wako wa masofa.
Bwana, huyu kwa mdomo hatumuwezi, lakini nataka niwaambie huyu kijana wangu kanizidi miaka, lakini mimi ndo mjanja wake.
Mjanja wake nini? Umefanya nini? Huyu mshamba nini?
Isa kweli hilo.
Angalia hata anapohitaji mjanja wake kabla anaogopa. Muangalie tutajua.
Kwa hiyo wanamuita babu.
Yaani wewe angalia mjanja nani hapa?
Huyu kanizidi miaka, lakini ujanja haniwezi.
Nani mjanja nani? Unajishusha.
Haujanja watoto mjini.
Yeye alikuwa na miundombinu lakini hajui aifanyeje. Mimi ndo kaja kwamba wewe acha ushamba, toka kwenye masofa utapata pumu. Njoo huku. Alikuwa na vihela vyake vya tumbaku kutoka Tabora, tena zile za familia. Hivi mwenye hela anakuaga hivi bwana? Hem, sogeni na nyie. Sogeni na yeye.
Isa, amekaa poa sana.
Bwana poa bwana.